Mwalimu Haroun ameyasema hayo mara baada ya kupokea taarifa ya utendaji wa ofisi hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka katika ukumbi wa mkutano wa ofisi hiyo iliyopo uwanja wa Tumbaku Miembeni, wilaya ya Mjini. Amesema ili kuendeleza matumaini kwa serikali ni muhimu wafanyakazi wa ofisi hiyo kufanya kazi kwa kufuata misingi ya utawala bora ya utumishi wa umma katika kuwahudumia wananchi.
Na nikisema mimi nakusudia serikali kwa ujumla. Kuna matarajio makubwa na ofisi yako DPP. Tufanye kazi kwa kujituma, tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa, na yale mambo ambayo mnahisi linaweza likafanyika kwa siku mbili, tulifanye kwa siku mbili au siku moja. Kwa tuendelee kutafuta maeneo mbalimbali ya kujifunza na kusoma, kwa sababu kila siku dunia inabadilika, inakuja na mambo mapya. Wanasheria waliofanya kazi katika miaka ya 50 na 60 tofauti na wanasheria ambao wanafanya kazi sasa hivi.
Mkurugenzi wa mashtaka Mheshimiwa Ibrahim Mzee Ibrahim amesema ili kesi ikamilike lazima kuwepo na ushahidi uliokamilika na mashahidi na sio uvumi wala umbea, na katika kutilia mkazo kauli mbiu yao inayosema hakuna hatia bila ushahidi, usidharau, usikatae kutoa ushahidi. Amesema Zanzibar imeingia katika mfumo wa nchi za Jumuiya ya Madola wa kutenganisha upelelezi kwa jeshi la polisi na uendeshaji wa mashtaka kwa taasisi ya umma, jambo ambalo ni kigezo cha utawala bora linaepusha kubambikiwa kesi kama ilivyokuwa hapo awali.
Wakasema wakati umefika wa kutenganisha upelelezi na uendeshaji mashtaka. Hivi viwe ni vitu viwili tofauti. Upelelezi uendelee kufanywa na polisi, lakini na mashtaka yafanywe na taasisi nyingine. Kwa hivyo that was the first important recommendation ya Phillips Commission.
Mwalimu Haroun akifuatana na naibu waziri Mheshimiwa Khamis Juma Mwalimu na viongozi wa wizara hiyo, pia amepokea taarifa ya majukumu ya kazi za ofisi ya Kadhi Mkuu yaliyoelezwa na Kadhi Mkuu Sheikh Hamis Haji huko ofisini kwake Vuga, wilaya Mjini. Nikiripoti Badria Masudi.